Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu unaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
Yoyo.
Diamond kiongozi katika Bongo Flava ile. Sawa baba. Alafu sasa ndo anakuja namba moja katika Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, Chui. Kwa sababu Diamond sasa hivi huwezi kumweka katika Afrika Mashariki na Kati na Tanzania, yule unamtoa. Yule sasa hivi yuko katika dunia.
Mondi.
Yes, yeah, yuko katika dunia.
Kabisa.
Kwa sababu moja nakupa. Sababu moja nakupa ya msingi. Alafu nikwambie kwanza ukumbuke kwamba yule ndio mwanamuziki wa kwanza kusema mimi siwezi kupiga show chini ya milioni 10.
Dharau hiyo, dharau.
Alafu hawa wengine wote wakasema huyu chizi huyu. Lakini mwisho wa siku kapiga kupiga. Anakula 100 na wale wote sasa hivi nao kwa mgongo wake wanakula 100. Yule ndo alisema mimi sitoki hapa bila kupanda ndege kwa mtu ananiita kupiga show. Watu waliguna hawajaguna. Mwisho wa siku huyo anakuwa pipa. Ndio maana nakwambia yule kiongozi. Sawa baba, yule kiongozi anayefuata wengine namba moja. Unajua wanamuziki wenginewe muda wao umesha kwenda.
Kina nani hao?
Lazima tukubali.
Wataje kabisa.
Tunaanza Alikiba.
Muda wake umeisha.
Kuna unazungumzia, ngoja kwanza nikwambie watu najua nashindwa kutofautisha Diamond Platnumz na Alikiba. Kuna watu wanazungumzia sauti, lakini sisi hatuzungumzii sauti, tunazungumzia mziki kwa jumla. Uhalisia wa muziki. Usinani kama muziki kwa nani sauti, hata Khadija Kopa ana sauti nzuri. Sawa bwana. Tunakwenda hata Mzee Yusufu ana sauti nzuri, lakini tunazungumzia mziki ambao upo, yule anapiga mziki yule full package.
Mondi.
Hatuzungumzii. Yaani ile mwanamuziki unasimama, akisimama pale unasema huyu mwanamuziki anaamsha. Alafu kuna watu wanasema kwamba nyimbo zake sijui wazee. Sasa mtu kama wewe mzee unasikiza nyimbo za Diamond, unaangalia video zake, unatafuta nini? Diamond analenga vijana ambao ndio wengi kwa sasa hivi Tanzania. Unataka kuniambia vijana na wazee sasa hivi wengi kina nani? Tuweke pale uwanja wa shule nani labda uwanja wa tuseme Benjamin Mkapa. Tuwaweke pale Msondo Ngoma, tuwaweke na Sikinde, Twanga Pepeta. Alafu tumchukue Mondi tumweke shamba la bibi. Alafu niambie kwa Diamond kwa shilingi 15,000 huku kuwe bure. Alafu niambie watu watajaa wapi? Yaani ndio ujue kwamba yule ni mtu ambaye anapiga muziki ambao upo kwa sasa. Watu wanapiga kelele sasa hivi kwa sababu wengine wametoa albamu, wengine wametoa sijui nini, sita. Watu wanapiga sana kelele. Yeye kafanyaje? Katulia.
Anaogopa.
Sio anaogopa.
Albamu kubwa imetoka.
Ngoja nikwambie, hata kwenye soka anayejua anabaki kujua tu. Sawa baba. Mimi nikuulize swali, hao tu albamu na nini mpaka sasa hivi kwa YouTube nani anaongoza? Kaka yule mtu achana naye. Yule ni mtu ambaye anatisha sana. Umeshaona? Kwa hiyo hao wengine hawa kama alivyosema bwana mmoja akasema msafara wa mamba na kenge akosekani. Mara nyingine hata guruguja nao wanaongezeka mule na mijusi. Umeona? Kwa hiyo ndio hao wanakwenda. Lakini mimi nikwambie,
Lakini Diamond atabaki kuwa juu kwa sababu ana muono mkubwa, muono wa kibiashara. Ndio maana huwa hata mziki wake anakwenda kutafuta watu kwa gharama huko nje, ashirikiane nao kusudi jina lake, brand yake ikue zaidi. Anakwenda mbali, anakwenda Uganda, anakwenda sijui Marekani, anakwenda sijui Nigeria, anakwenda sijui Afrika ya Kati, kote huko anatafuta nini? Brand yake ikue, itanuke, anajitanua. Mafanikio yanapatikana. Mziki unaweza ukapiga mziki sawa, ukakaa hata hapa ukapiga mziki sawa, lakini kuna vionjo. Unatakiwa ukapate sehemu nzuri ya kwenda kurekodi huo mziki, kwenda kurikodia. Unatakiwa upate sehemu nzuri ya kwenda kushooting, sio ukae tu chumbani kwako umeshuti. Huo sio mziki. Mziki una mandhari, lazima ukatafute mandhari nzuri ili mziki wako uonekane, kwa sababu mziki ni kitu cha kutazamwa, sio cha kusikilizwa tu.
Lakini inasemekana kwamba Diamond wa sasa sio Diamond wa yule wa miaka ile.
Kabadilika nini?
Mondi kabadilika.
Kabadilika, kakua labda. Sasa anakuwa.
Ngoma za sasa sio kama zile za miaka ile.
Ngoma za sasa huwezi kwenda, tuna ngoma zile zile. Watu wanakwenda sasa hivi, watu wameingia katika mambo ya vinanda.
Diamond wanaenda kamwambie sio huyu. Anaimba anachukua anaweka wa.
Sasa si ndio muda umekwenda na kila kitu kinakwenda kwa muda. Sasa yani aendelee tu, akamwambie tu, akamwambie nani? Kila siku akamwambie. Lazima abadilike. Aende sehemu ambazo sasa hivi unaingia muziki umebadilika. Hata hao akina Wizkid akina nani wamebadilika. Sasa hivi watu sio katika vinanda sasa hivi. Ndio maana ilikuja Singeli hapa naye akaingia kidogo akagusa.
Kwamba nyimbo za Mondi sasa hivi huwezi kuangalia babangu wewe na watoto wako.
Nani hawezi kuangalia? Nani hawezi kuangalia?
Mzee wangu ukirudi nyumbani unaweza kuangalia nyimbo za Mondi na watoto?
Naangalia kila siku. Kila siku silali bila kuangalia hizo.
Nyimbo za Mondi.
Hizo hizo.
Hebu zungumza na Watanzania hapa.
Hata wewe ngoja. Hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika. Lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye. Na kakubali Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba. Unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza?
Lakini Harmonize anaweza.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft. Ndio maana Diamond anapiga vitu soft, mambo yanakwenda. Ndio kama nilivyokuambia, mziki unatakiwa ugharamie, sio mziki tu ukae tu umekaa hapa maskani una shooting. Kila siku watu wanakuona ume shooting kwenye maskani. Unatakiwa ukatafute mandhari za kufanyia shooting, na ikiwezekana mpaka ukarekodi hadi nje ili mziki uende sawa. Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambia na sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende nao wakafanye, wakajiunge.
Wakajiunge.
Kuna mtu anakataa hela? Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto, ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri. Lazima ujiongeze, utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi, ukakae sijui uende sijui uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu, sio kusikiliza tu. Watu wanasikiliza na wanaona. Ndio maana inaanza kutoka audio alafu inakuja shooting.
Lakini kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa sana? Wewe ukifanikiwa leo hii watu lazima wachukie. Kwa nini?
Hiyo ni jambo la kawaida kwa ngozi yetu ya Kiafrika. Yaani kumuonea mtu wivu na yule mtoto kwa sababu kafanikiwa sana alafu kwa muda mchache. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki wewe mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wanamuziki wa zamani? Hao wanamuziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejua wenyewe. Wanaendekeza wanawake, wanaendekeza starehe zisizo na mpango, alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki? Unaweza kuwa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo. Mwanamuziki anatakiwa awe aonekani, awe adimu.
Uwe adimu. Yaani hata mtu awe ana hamu, hata usiku unafanya show uonekane wewe adimu. Umeona hiyo? Ndio hao wanamuziki walijiua wenyewe.
Wale wa zamani.
Wamejimaliza wenyewe. Huyu anajua mziki, ndio maana anakwenda nao sawa. Mziki unatakiwa kwanza, utakiwi kukauka ndani ya mitandao. Ndani ya mitandao unatakiwa wewe kila siku wewe uwe oya oya tu unajulikana, unaonekana.
Sema jamani, inasemekana na vimba sana, mabouncer nini, mapoti kibao.
Ndio maana yake lazima ulindwe. Unavolindwa maana yake hutaonekana ovyo. Sio kila mahali uonekane tu. Unajua mtu anayelindwa maana yake anajitengenezea brand yake ikue zaidi.
Sio sifa hiyo. Sifa hiyo.
Na mziki asili yake sifa. Sasa mziki asili yake nini? Mziki asili yake sifa, lazima sifa iwepo ndio watu wakusifie. Na sifa kwanza inaanzia kwako mwenyewe, unaitengeneza. Sifa inatengenezwa.
Mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa. Sasa mabouncer nini tena? Wewe mwenyewe si unaniona bwana? Mimi nahitaji bouncer.
Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz.
Kwa Diamond ni kwamba tu huo mwaka unaokuja, yani aongeze vitu. Aongeze vitu na watu wanamkubali, na bado yeye yuko katika game. Hawa wengine wote hawa wanajitahidi kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo. Hayo hawa wengine kenge, yule ndo mamba. Upo bwana? Basi Asante sana bwana.
asante sana mzee wangu. Jina nani mzee?
Mimi naitwa Mzee Aido.
Aido. Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana bwana.
Mzee una madini kweli kweli?
Kila la heri.
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Haya mzee. Simba.
Mnyama.
Simba na nini bwana? Simba na nini?
Baba unaona? Hata ukiingia polini unajua. Ukikutana yule mnyama hawezi kukuacha.
Tembo.
Tembo nani bwana? Tembo nani?
Tembo akisimama hapa, Simba akisimama hapa, mnyama yupo ambaye anaweza kumwangusha mwenzake.
Yes, na umeshaona hata kihistoria. Mtoto wa tembo analiwa na simba. Lakini mtoto wa simba hawezi kuliwa na tembo.
Bwana.
Ulishaiona hiyo?
Hujiamini hivi?
Najiamini sana kwa Platnumz, Diamond. Wasafi. Yani.
Sema bwana.
Asikudanganye mtu, Diamond anatisha, Diamond ana hela.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii, kila mtu anamwangalia yeye.
Walimende mchuzi funza.
Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.